Baada ya kumshukuru Mungu muumba wa vyote na muumba wa makubwa na madogo, nipende kutoa shukurani kwa ndugu zangu, jamaa zangu wote na majirani ambao mmeweza kutukimbilia. Mimi ni mdogo wake marehemu. Kilichopo na utaratibu ambao tunao kwa sasa kuhusiana na msiba uliotokea, nimetoka kuongea na mwenyekiti hapa, nimemwelezea, lakini haitoshi kwake pekee, bali niongee na wote ambao mmeacha shughuli zenu kwa kutukimbilia. Msiba hatutozika hapa, namaanisha kwamba utafanyika kule kule kijijini. Kwa hiyo usafiri upo hapo, mwenye nafasi, na kwa kuwa kutoka hapa mpaka Marumbo ni mbali, kuna uchangiaji wa mafuta kwa kila mtu shilingi 10,000. Usafiri uko hapo nje, kwa kila mwenye nafasi atahusika kwenda huko, na mazishi yatakuwa kesho saa 10 jioni. Kwa hiyo na wale wote ambao walikuwa na mdai marehemu, tunasikilizana vizuri jamani, eh? Kama kuna mtu anamdai marehemu, basi kuanzia sasa hivi anaweza kuja kuniona kwa ajili ya kupata kile ambacho alikuwa anamdai marehemu. Pia na yeye kama anadaiwa anaweza akaja kwangu au kwa watoto wa marehemu kutoa taarifa ili liweze kufika kwangu. Mimi nafikiri baada ya kusema hayo nitoe shukurani na naendelea kuomba ushirikiano wenu, tuendelee kushirikiana kwenye hili mpaka mwisho. Asanteni.
Matatizo kayaleta mama, kama tatizo lipo kwa mama, naomba Mungu anisaidie.
Hivi mume wangu, kwa nini unanikataza nisiende msibani?
Kwani huo msiba wewe unakuhusu vipi? Yaani unakuhusu kiumeni ama unakuhusu kikeni?
Hapana, mume wangu, mimi wale watu nawafahamu. Alafu isitoshe msiba sio wa mmoja.
Hivyo unanichukuliaje mimi? Yaani unanionaje labda? Unaniona mimi mpuuzi sana, unaniona mimi bwege? Sasa nikwambie tu kitu ambacho wewe labda pengine ukifahamu. Naelewa upuuzi wote unaofanya wewe na huyo mpuuzi mwenzio Bea. Alafu nilikuwa kwenye doria tu. Ingetokea mkajichanganya kwenye 18 zangu, wewe pamoja na huyo mpuuzi mwenzio Bea wote, kifo chenu ndo kingekuwa cha kwanza, alafu kingefata cha mzee Makata. Sasa sijui ungeenda kwenye msiba wa nani. Na kama wewe ni mke wangu, mimi ndo nimekuoa wewe. Nyanyua hizo miguu zako, hizo ngwalangwala zako, nenda. Nenda. Utajua upande wangu wa pili. Afu labda kitu chengine tu nikudokeze. Siku hizi nimekuwa na upigaji mbaya kiasi cha kwamba shetani mwenyewe ananiogopa. Yaani nakupiga, ukichoka na kupumzisha na kupulizia na feni, na kupiga. Ukijisikia vibaya nakupa na maji na panado unakunywa, na kupiga. Ukiumia na kupeleka hospitali, ukirudi na kupiga. Ukifa na kufuata nafukua kaburi na kupiga. Usitake kunijua upande wangu wa pili.
Kijana wangu?
Safi. Vipi mwenyekiti, mbona una haraka sana? Ulipotoka kuna usalama kweli?
Hapana, hakuna usalama. Kuna msiba huko nikotoka.
Msiba tena?
Ah, unataka kuniambia ujue mzee Makata kafariki?
Mimi sijui, na taarifa msiba ndo kwanza unanipatia wewe.
Basi mimi kama mwenyekiti hapa inabidi nishiriki msibani. Kwa hiyo naenda kuandaa mambo yangu hapa nirudi.
Ah, yule mzee amefariki. Kwa hiyo kuzika saa ngapi?
Kuzika wanazika kesho saa 10, lakini inasemekana wanazika kwao kule. Nauli ni shilingi 10,000 nafikiri wanachangisha pale. Kama una shilingi 10,000 yako naenda kaweke pale. Kama unataka kwenda. Basi mimi naomba niruhusu niwahi nikajiandae nirudi.
Okay, sawa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mzee amefariki.
Mama.
Shadia, Shadia. Huo sio uliaji mwanangu. Unalia, unanyamaza, unafuta machozi, unamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unajitahidi mama, lakini inauma.
Ndio, fanyaje?
Kila siku sisi tu matatizo nyumbani kwetu. Kwa nini siende kwa wengine? Kila siku makosa kwako tu.
Hapana.
Ona sasa babangu ameenda, ameenda mama.
Usizungumze namna hiyo. Basi nyamaza. Basi nyamaza. Basi nyamaza. Basi nyamaza. Nyamaza. Ndio ukubwa mwanangu, ndio dunia inavyokuwa. Watu wote wanaojua, unaona wanakufa, wanakufa kama hivi. Na wote sisi tuliokuwepo tutaondoka, kinachogomba utangulizi tu. Lakini wote sisi safari ndio hiyo hiyo. Wala sio maonevu, na usikute kama Mwenyezi Mungu unamkufuru, hapana. Vibaya. Vibaya.
Mimi nanyamaza mama, nanyamaza mama.
Nyamaza. Nyamaza mama.
Mamangu.
Basi mama, basi nyamaza. Nyamaza kwanza, watu ndio wako kwenye mipango ya mazishi.
Nanyamaza.
Nyamaza ujikaze ili tufuate safari saa hizi tuondoke.
Nanyamaza.
Si umesikia kuna safari hapa? Ah, jikaze sasa. Jikaze tuondoke.
Haya, nanyamaza. Baba.
Hivyo hata safari yetu tutaendaje kwenye gari kama hivi? Ukitulia hata kwenye gari tutakaa. Ah, tulia. Tulia kwanza. Funga moyo.
Matatizo kayaleta mama.
Sawa wanangu, mimi nimewasikia. Ila kabla ya yote kwanza naomba niombe msamaha kwa baba. Kwa sababu mimi ndio niliyopiga simu kumpigia Sonia kumpa taarifa hizi za msiba. Na mimi sikujua kama Sonia na Bea wana mahusiano. Kwa hili lililojitokeza, naomba baba uniwie radhi. Mimi ndio nilokosa na ndio nilopiga simu hii. Samee babangu.
Basi sawa mama, mimi nimekuelewa, hilo halina shida, limeisha.
Na mimi nashukuru sana kama baba umekubali kunisamee mimi mama yako. Ila nirudi kwa mwanangu Sonia. Sonia mwanangu,
Abe mama.
wewe sasa hivi umeshakuwa mtu mzima. Sijui umenielewa? Na umeshakuwa ndani ya mahusiano, ndani ya ndoa. Mimi nilikuwa sipendi mambo ya kipumbavu pumbavu, mambo ya kumfanyia mume wako kinyume cha sheria, hichi hakipo. Na kitendo cha kuchepuka chepuka kwa mtoto wa kike aliyokuwa ndani ya ndoa, kwanza kwetu ni mwiko. Wewe habari umezipata wapi? Umenielewa mwanangu?
Nakuomba sana uyaache haya mambo. Kwanza unajizalilisha we mwenyewe, pili tena unamzalilisha mume wako. Anapopita na vijana wenzake wanamuonyesha vidole, kwa sababu hao hao unataka kutembea na wewe, yeye ndo marafiki zake. Kwa hiyo unajipa sifa gani au unalipa jina gani mwanangu? Hiki kitendo sikitaki. Sijui umenielewa? Sawa mwanangu, kama umenielewa, mimi nilikuwa nataka umuombe msamaha mumeo mbele yangu nikuone.
Mume wangu, mimi nilikuwa naomba msamaha kwa hili lilotokea, na hili halitotokea tena. Na pia mimi na yule hatukufanya chochote isipokuwa tulikuwa kwenye mipango tu. Kwa na kuahidi hakitotokea chochote mume wangu. Nakupenda sana mume wangu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa mke wangu. Naona tuachane na yaliyopita, alafu tugange yajayo. Lakini pia mama, asante kwa kila jambo, kwa sababu huu muda ungetumia labda kwenye mambo mengine ya kifamilia nyumbani huko na nini, lakini umetumia muda huu kuja kutusuluhisha. Lakini pia chingine, sisi ni wanao na wewe ni mama yetu. Kwa hiyo naomba ukaribu wako na sisi uendelee kuongezeka, kwa sababu bila wewe na imani tusingekuwa na maelewano mpaka sasa hivi. Asante sana mama yangu.
Nami nasema asante baba kwa kupokea ujumbe wangu.
Bembo wangu,
Ndio mjomba.
jana mimi na baba yako mdogo tulienda kituo cha polisi kufuatilia swala la mama yako, ila tulichokikuta, sitaki kukutisha sana, lakini kilikuwa hakileti matumaini.
Mjomba, hapo bado sijaelewa unamaanisha nini, kwa sababu unakuwa kama umeniweka kwenye mabano. Ungeninyoshia tu moja kwa moja yani.
Bea mwanangu, maneno aliongea mjomba wako ya kuambia kwamba sio anakutisha. Ni kweli sio anakutisha, lakini ukweli kwa swala la mama yako tulivyokwenda jana kituoni, Bikauye kutoka ni ngumu. Kesi tuliyoikuta kule, Bikauye kapewa kesi ya mauaji. Inasemekana alikutwa gesti yeye na Suria. Elewa vizuri eh? Kipindi wako ndani katika hicho chumba kuna kijana mmoja aitwa Lavalava, naye akaingia. Kumbe Lavalava pia ana mahusiano na Bikauye. Kilichotokea mle ndani ni vurugu. Mwisho wa vurugu ndio ikapelekea yule kijana kufanya nini? Kufariki. Kwa hiyo kesi aliyopewa ni ngumu, kutoka sio rahisi. Huo ndio.
Baba mdogo, mimi na imani ni wakubwa sana kuliko sisi, na mmekuja duniani ni muda mrefu sana, na wanasema dawa ya tatizo ni kulitatua, sio kulikimbia. Nahisi kabisa nina uwezo wa kufanya jambo lolote lile. Mama akatoka, tumempoteza baba, tumpoteze tena na mama, tunaishije mjomba? Baba,
Uko sahihi, lakini mipango haiendani na vitendo. Nakusudia nifanye hivyo, lakini kawaida binadamu hapangi bali anapangiwa. Nitajaribu kulifanya na naamini litawezekana.
Kwa upande wangu mimi nasema kama atafungwa sawa, Mwacheni aende akafungwe. Kwanza kule atakuwa anakula, wala hamna shida. Kama kufungwa acha akafungwa.
Bashir, useme hivyo. Unajua nini? Waswahili wanasema kila mchuma janga hula nao kwao. Na vundo la ndani kwako linakunukia wewe, halinukii jirani. Sawa? Kwa hiyo tulishike hilo la kwetu. Sasa unapomwachia ni kwamba wewe ambaye ni wa kwake ukimwachia, ambaye sio wa kwake utazidi kumteketeza.
Lakini baba, itakiwa tuangalie na sisi. Ndio kweli tumekuwa, lakini si bado ni watoto. Na mtoto kwa mama huwa hakui. Alafu chengine, hata ikitokea shehe kabaka haimaanishi kwamba Uislamu ni mbaya, au imetokea padre amefanya kitu ambacho cha tofauti ukatafsiri kwamba Ukristo ni mbaya. Hapana, makosa yapo tu kwa mwanadamu mwenyewe binafsi. Na isitoshe Faza, kama unavyojua baba ameshafariki, leo hii tena ije nikose tena na mama, sisi tunaishije? Tunakuwa na hali gani sisi?
Mimi najua mnachopitia wanangu, lakini kwa wakati ambao tuliopo ni changamoto. Shemeji, dada yako mimi sio nilikuwa namchukia, hapana, bali kuna vitu vichache ambavyo alikuwa anavifanya ndio vilikuwa tatizo. Unajua hata Bea, kifo cha baba yako, mama yako mzazi ndio aliyosababisha. Baada ya kusikia ile taarifa tu, mkewe kafumaniwa, mzee wako anaanguka na kupoteza fahamu. Washeme, dada yako mimi nilikuwa namwambia vitu vingi vya kumjenga yeye kama yeye na familia yetu, lakini wakati tukizungumza hivi, mimi mavazi nilikuwa navaa kwa sababu ya baridi tu, lakini kiuhalisia nilikuwa kama sina mavazi. Alikuwa ananitusi mpaka matusi ya nguoni. Kwa hiyo ilipofikia hatua hii, mimi sina cha kutetea. Alichokichuma ndicho anachokitumia. Kwenye hili tena mimi kama mimi kupoteza muda wangu, kupoteza gharama zangu, kumfuatilia dada yako, hapana. Nitalia na wanangu, nitajua wanaishi vipi.
Basi mbona kama kuna kakisa fulani kalikujificha hapo? Mbona unajua kawaida tatizo halishangiliwi, tatizo linakabiliwa.
Matatizo kayaleta mama, kama tatizo lipo kwa mama. Naomba Mungu anisaidie niyapite haya, na yakipita yasirudie, niyavuke haya. Kuna wakati natamani kusema, naogopa.
Sasa umekuja kujificha huku maana yake nini kaka? Unawaza sana kakaangu. Wewe ukiwa hivyo, mimi dada yako niweje? Maana mimi nakutegemea wewe. Wewe ndo mwanaume, wewe ndo kila kitu. Unakaa na mawazo kiasi hicho kaka kweli?
Ni kweli unachosema ni kweli, sio uongo. Lakini mimi mbona sipo huko unapofikiria sister. Mimi unajua ni mwanaume, kuna muda pia nakuwa na mawazo yangu mwenyewe binafsi. Afu isitoshe vitu vangu vingi sana mimi nilikuwa namtegemea sana kumwambia bi mkubwa. Bi mkubwa ndo alikuwa kama msaada wangu mkubwa sana katika familia yetu sisi kama unavyojua. Kwa sasa hivi nimebaki mpweke, sina mtu ambaye anaweza nikamwambia jambo langu akalitatua. Ndio kikubwa ambacho pia nakifikiria.
Sawa, lakini upasi kuwa hivyo. Kuja kujitenga huku haisaidii. Hivyo ni vitu vya kuambizana. Hasa ukikaa huku ukajificha ndo unajenga unabomoa. Tuachane na hayo. Vipi huko polisi sasa? Kesi inaendeleaje? Maana toka kina baba mdogo amerudi sijasikia chochote.
Sister, kwa jambo lilipofikia liko serious sana. Liko serious sana, imekuwa mambo magumu sana.
Bora ingekuwa issue ambao wangesema kwamba labda wanataka hela au wanahitaji nini, tungejua hata nyumba iuzwe au tufanyeje ili kuweza kulimaliza tatizo. Lakini kwamba serikali imechachamaa na inavyodai yule hashtakiwi na mtu, useme labda tuongee naye tutoe rushwa. Kesi yake ni ya jamhuri. Kwa maana ni sister, si nikwambie vipi? Sisi binafsi tumefeli. Isipokuwa kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Mimi naamini hivyo. Tuweke nguvu zetu nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu. Tumuombee tu kwa Mungu na imani kila kitu kitakuwa sawa sister.
Maskini mama yangu. Yaani huko alipo sijui anakula nini, sijui anaishi vipi, sijui anaishi maisha gani maskini. Maisha.
Sikia sasa. Mwanzo unajua kujua, ndio maana mwanzo nilikuja kukaa huku kujua kwa sababu gani. Nilikuwa sitaki mambo kama haya. Sasa ukilia hivi na mimi unaniliza. Hivi unajenga nini sasa? Huna sababu tena kuendelea kulia, sawa?
Hamna kaka, inauma tu.
Matati.
Shemeji, mimi kifupi nimekuelewa. Tena sana kuliko hata unavyofikiria wewe. Isipokuwa bado nilikuwa na jambo moja lilikuwa linaniumiza sana kichwa. Hivi shemeji, kwa kesi jinsi ilipofikia hapa na hivi unavyoona, mama anaweza akatoka kweli?
Shemeji, nikwambia kitu kimoja tu. Kesi ya mama ni ngumu. Tena ngumu, ngumu, ngumu sana sana. Na mimi ninachokiona kikubwa, tupambane. Tupambane na tunatakiwa tuombe Mungu ili tuweze kufanikiwa kwenye hili, kwa sababu najua hiki ni kipindi kigumu tu ambacho tunachokipitia. Lakini kingine nikukumbushe kitu. Sasa hivi mimi na wewe tunatakiwa tubebe jukumu kama wazazi ili kuweza kumfariji Shadia, kwa sababu unajua hili jambo ni gumu sana kwa mtoto wa kike, na mimi na wewe ndo nguzo sasa hivi ambazo anaziangalia Shadia. Na nikutoe hofu tu kwenye jambo hili, mimi niko bega kwa bega na wewe mpaka nitahakikisha tunapata suluhu.
Sawa. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitoshukuru kwa yote unayoyafanya. Nikushukuru sana. Na pia tuseme labda Mungu anaweza akawa na miujiza yake, yeye ndo amekusudia kukutanisha mimi na wewe na kukutanisha familia nzima, tukajuana kwa kujenga familia. Umekuwa na sisi kwa kipindi kirefu sana shemeji, tena umetuendo sana katika kipindi hichi kigumu. Shemeji, wewe ndo unaishi na Shadia, na kama ulivyosema Shadia ni mtoto wa kike. Kwa mapokezi nitakayopokea mimi na napokea Shadia ni vitu viwili tofauti tofauti. Nikukabidhi wewe rasmi kwa maana moja, unaweza kurudi nyumbani ukakuta mambo hayaendi sawa, labda kuna vitu kidogo kabadilika. Naomba umvumilie. Wewe ndo wa kubeba sasa hivi sisi heshima yetu, na wewe ndo wa kutuheshimisha sisi. Hatuna baba, hatuna mama, tupo tu kama tulivyo. Na kuomba
Kwenye hilo shemeji yangu, ondoa shaka. Naamini kuhakikishie tu Shadia yuko kwenye mikono salama kabisa. Na ondoa hofu, kwa sababu Shadia ni mke wangu, lake langu pia, na hii sisi tushakuwa kama family. Kwa hiyo mimi ni kuahidi tu shemeji yangu, yuko mikono salama kabisa dadako.
Shemeji, mimi nafurahi sana tena sana Sana kuliko hata unavyofikiria wewe. Nafurahi sana kusikia maneno hayo. Furaha ya dada yangu ndio furaha yangu mimi kubwa. Sasa hivi hakuna tena mtu mwingine atakayekuwa anamtazama zaidi ya mimi kaka yake. Na mimi mwenyewe bado sina maisha ya hivyo ya kusema kwamba labda naweza nikasema sasa hivi na uwezo wa kumsimamia yeye moja kwa moja. Hapana, bado sina riziki ya hivyo. Ila tu nitoe shukrani na kushukuru sana.
Basi sawa shemeji yangu, wewe usijali.
Hamna shida.
Mke wangu, mimi najua maumivu gani unayopitia wewe kwa sasa, na najua pia ni namna gani unavyojisikia katika moyo wako, lakini nikukumbushe kitu kimoja tu. Mara nyingi Mungu hajawahi kukosea, lakini vile vile ujue kwamba matatizo yanatokea kama sehemu ya mafunzo ya watu. Aidha ajifunze yeye au kujifunza watu wengine. Sasa wewe unapoendelea kuwa hivyo kila siku, ina maana ya kwamba unamkosoa Mungu. Punguza kulia mke wangu, na kulia wala sio suluhisho ya matatizo ulionayo. Ukionekana unalia sana, unaonekana kama unamkosoa Mungu kwa hichi alichokifanya. Matatizo huja kama ni sehemu ya ibada. Si umeelewa mke wangu? Hebu nyamaza basi. Sawa? Punguza kulia mke wangu. Sawa.
Sawa.
Alafu utaumwa. Unaweza ukalia sana ukajikuta unaumwa. Alafu kama kitu ndio kishatokea. Unaelewa mke wangu? Sawa.
Sawa.
Jamani, nimewaiteni hapa kama familia na lengo ni kujadili yote tuseme yaliyotukuta au yaliyojiri. Kwanza kabisa nikianzia kwa wanangu. Naamini sasa hivi mnaitwa watoto kwa kuwa mmezaliwa, lakini nyinyi ni watu wazima na mshafikia hatua ya kukabiliana na chochote kilichomo. Maana wanakuambia ukubwa sio kurefuka, sio ndevu, sio mvi, sio uzito, sio unene, bali ukubwa ni kukutana na yaliyomo duniani, yawe mema yawe mabaya. Nadhani mnanielewa mpaka hapo.
Ndio.
Kwa maana hiyo, bila kwenda mbali sana, ninachokujulisheni ni kwamba nilikuwa mahakamani kule. Habari sio nzuri sana ni kwamba mama yenu amehukumiwa kifungo cha maisha. Ilikuwa ni vigumu kuamini, lakini ni kweli imetokea.
Tusisumbue mioyo sana tukaja kujipa pressure. Limetokea limetokea, halizuiliki. Kikubwa tu zaidi maana kuita ni kwamba tupange kwamba maisha mengine tunayakabili vipi. Nadhani nimeeleweka.
Matatizo kayaleta mama, kama tatizo lipo kwa mama. Naomba Mungu anisaidie niyapite haya, na yakipita yasirudie, niyavuke haya. Kuna wakati natamani kusema, naogopa lana. Hivyo vituko mama unavyofanya unanichanganya. Kuna muda unalewa zarani unatukana na kuwakera majirani. Baba akikukanya unamnopokea na kumtusi hadharani. Unatembea na watoto wadogo unanitia aibu, na ukiambiwa unageuka mbogo naanzisha vurugu.